Tuondoke.
Mzee, mimi naona ni bora ningerudi nyumbani. Manake leo nilikwenda nyumbani na nikawasikia kabisa wakiwa wananizungumzia mimi. Wameshaanza kunihisi vibaya, kana kwamba katika hili jambo mimi ni muhusika wa kila kitu. Sasa nawaza isije ikatokea mambo mabaya ya kwamba wao wakaujua ukweli katika hili.
Mgaya, kurudi nyumbani hivi sasa wewe haiwezekani, kwa kuwa mkeo amesharudishwa. Na ukumbuke, hutakiwi kuwa karibu na mkeo. Na kuhusu wao kujua kweli, huwezi kuwazuia tena.
Unaponiambia mke wangu amerudi, unamaanisha amerudishiwa akili zake? Ina maana mke wangu amerudi katika akili yake ya kawaida, si ndio baba?
Ukumbuke mkeo alipopata uchizi aliondoka. Shemeji yako ndiyo aliyemrudisha mkeo.
Sawa sawa.
Nimeitikia wito wako baba.
Wanda mwanangu, wewe ndio mtoto wangu pekee uliobakia, uliosikiliza maelekezo yangu, na ndio ukawa na nguvu kama mimi baba yako. Wadogo zako hawakusikiliza maelekezo yangu, hivyo hawana nguvu kama wewe. Kwa hiyo nimeonelea mwanangu, mimi nimezidiwa, nimeona nikuite.
Sawa, nakusikiliza maelezo yako.
Kuna majukumu nataka tusaidiane, lakini mimi nitatoka kidogo. Nikirudi tutaungana pamoja. Mdogo wako Oliver amepotea na hajulikani alipo. La pili, Mgaya anahitaji msaada wetu, hivyo utaungana naye.
Baba, hautachelewa kurudi, maana inaonekana kazi ni kubwa.
Sijajua mpaka nipate ninachokifuata.
Vipi shoga yangu?
Poa tu shoga yangu, maendeleo yako?
Namshukuru Mungu. Sijui maendeleo ya mgonjwa wenu.
Mgonjwa hali yake bado yuko vile vile. Isitoshe pia mume wake hata hatujui yuko wapi. Napatia wakati mgumu sana kwa sasa hivi kwa sababu sijui nifanye nini.
Umi, yule ni ndugu yako wewe. Alafu wewe ndio utakayepata hasara. Hebu muangalie dada yako. Anapitia kipindi kigumu kwa wakati huu hapa. Hauwezi kumsubiri mtu ambaye hujui yuko wapi, anafanya nini, atakuja lini. Yaani hauwezi ukamsubiri kwa sababu muda hukusubiri wewe Umi. Alafu kitu kingine mimi nataka kukuuliza. Hivi Umi, nyie mmezaliwa wawili tu au toka mwanzo hali tatizo? Na kuona ni wewe tu ambao unahangaika. Na maanisha kwamba hamna hata wazazi?
Ya, si tumezaliwa wawili tu. Lakini pia tuna mama. Kipindi nakuja huku mamangu alikuwa ni mgonjwa. Ila hizi siku mbili tatu nimeongea naye, kaniambia yuko sawa. Nahisi atakuja hivi karibuni.
Basi sawa, sina neno katika hilo. Ngoja tumsubirie kwa pamoja.
Ah, shoga yangu.
Mkuu, sijafanikiwa. Nimemkuta mzee Dibwimbwi akiwa na mwanaye yule mwenye asili kama yake.
Mwanae mwenye asili kama ya kwake? Nani huyo? Ah, huyo atakuwa ni Wanda. Oh, Wanda umerudi. Maana yule mzee ana watoto watatu tu, na huyu ndo mtoto mwenye asili kama ya kwake peke yake. Je, ulisikia walichokuwa nakiongea?
Ndiyo mkuu, nimewasikia walikuwa wanatuongelea kuhusu vita yetu. Amemwachia mwanaye, yeye anaondoka.
Sawa. Oh.
Leo unaonaje? Kuna tofauti, umeenjoy sana.
Ndiyo, nimeenjoy. Leo ndo naona umuhimu wa hili tendo.
Sisi nilikuwa nakwambia utazoea. Acha woga. Kwa hiyo sema unaelekea kuwa fundi. Sijui nani amekufundisha. Alafu kuna pimbi mmoja nakufuatilia, nitamzingua, nitamtia bisibisi za macho. Kuwa makini na hilo.
Ni kweli nilifuatilia, lakini siwezi kufanya hivyo. Ila tutakuwa tunafanya hivi kila siku.
Uso wa ndonga tena. Yaani hapa ni ndonga kwenda mbele kila siku, kila muda. Muda wote ukitaka wewe njoo. Mimi nina majina mengi. Naitwa mzee wa ndonga, Ulimbo, Super Sub, au Big Kaka.
Maana nimesikia raha, nimependa.
Sijali, na ndo nilivyo mimi mtamu.
Basi sawa, hakikisha ndani asiingie mtu.
Aingie nani sasa zaidi yako wewe? Yaani humu unaingia wewe tu, hakuna mtu mwingine yoyote. Kwanza mimi mwenyewe tayari nishakata kamba, sihitaji tena mtu mwingine. Yaani humu ni mwendo wa ndonga mpaka naharibu shepu ya tumbo.
Wewe ni nani? Na umeingiaje humu ndani wakati mlango wetu umefungwa?
Hilo sio muhimu kwa sasa. La muhimu ni kuacha hicho unachokifanya. Mazonge, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na sikio la kufa halisikii dawa, na asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Umeniuliza mimi nani? Narudi kukujibu.
Mgaya, mbona unataka kuharibu sasa? Na kila kitu nimeshaweka sawa. Tulikubaliana mimi na wewe, na wakuu pia walikubaliana nao. Mbona unaharibu?
Mayuki, kiukweli hili jambo limenishinda kuliendo na huwa linaninyima amani kila uchao.
Pesa huwa hamtafuti mtu, ila mtu anaitafuta pesa. Ukiona watu wanamiliki pesa, ujue wana njia zao walizozitumia.
Mayuki, kama kila aliyekuwa na hela alizipata kwa njia hii, basi bora mimi hizo hela nizikose.
Mgaya, umeshashinda mitihani yako yote. Acha hicho unachotaka kukifanya. Mzee Dibwimbwi anakuongopea. Acha kutangaza vita na sisi.
Tuondoke.
Hii usiniangalie kwanza, lione umenisumbua we, umenizungusha njia nzima, yani mimi nakutafuta kama chizi kama wewe. Lione kwanza, yani usingekuwa wifi yangu ningekukandagula wewe. Sijui kakangu alikuwa na uwaji ukoo kama huu, yani ukoo wa kishamba, yani mimi sisi Wasukuma wa shamba na ukoo wenu nao wa shamba. We kaka uko wapi? Mimi nakutafuta mwenzio, nateseka huku.
Kijembe, njoo mwanangu nifungulie. Njoo nifungulie. Njoo nifungulie. Kijembe. Njoo nifungulie.
Hii we umechanganyikiwa we, yani uchizi umekuzidi. Kijembe anatoka wapi? Hakuna cha kijembe wala ka kijembe hapa. Hapa upo na mimi, sijui unanielewa. Subiri mdogo wako akija hapa ndo ufanye nini, ndo nije nikufungulie, maana hapa sitakuweza. Tukunyema, lakini unakimbia kama mimi mkondefu. Muangalie kwanza, eti kijembe kijembe, usinichanganye, nitakukanda kula wewe. Hata kama wifi yangu, yaani umenichafulia nguo yangu ya sikukuu hii, ameninunulia kaka, ameniambia utavaa Idi. Kaka uko wapi? Lakini nakukumbuka mimi. Yeah. Rudi kaka yangu, yaani ukirudi mimi nakuja kukuambia yote. Mara wanasema wewe mchawi, yaani we rudi kaka yangu, ninakusubiri kabisa. Yaani mke wako ananisumbua huku. Hii wifi naye sijui kachelewa wapi. Yaani hili dada lake mimi linanikera hili. Lilivyokuwa lizima lilikuwa lizuri, lilikuwa linanipenda, lakini saa hizi lichizi linanichanganya tu. Mara lifike muda mwingine linipige kwenzi kichwani. Yaani mimi nakuangalia saa hizi nimekufunga, usingekuwa wifi yangu ningekukandagula wewe. Hii naye sijui kaenda kudangia wapi. Kapole pole ka wifi kangu, lakini nako kanadanga kale. Mimi nahisi katakuwa kameenda kudanga. Ngoja kaje, kutakuwa hakuliki ugali wa dona hapa. Hii, na wewe tulize mshono hapa, nitakukandagula.
Kijembe naumia, njoo nifungulie. Kijembe mwanangu sijui uko wapi? Njoo. Njoo basi baba nikunyonyeshe. Kijembe njoo. Kijembe uko wapi? Oh.
Msekwa, kwambie kitu baby, nimeenjoy sana, yaani kiasi kwamba mpaka nashindwa kuelezea.
Kweli umenifurahisha sana jana usiku. Yaani nimepata vitu adimu ambavyo sijawahi kuvipata. Yaani kiukweli wewe fundi.
Msekwa, usiseme nimekufurahisha, sema tumefurahishana. Baby, mi nakupendeaga hapa tu kwenye hela, una mambo mengi, ndio maana hata mwenyewe nikianza kukupa vitu sina shombovu, kwa sababu faida yake naijua.
Wow.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Wewe ni mwanamke ambaye umefanikiwa kuteka hisia zangu. Lazima nihakikishe na kufurahisha. Na hiyo ndio kazi ya pesa. Ila uangalie,
King'asta sija akakung'ata.
Baby, hata siku moja sijawahi kuwaza kukuchiti. Kwa staili ulivyonipa, hiyo nguvu ya kukuchiti naitoa wapi? Labda niwe na moto.
Ya kweli hayo.
Okay, go baby. Basi niacha niwahi.
Poa, mimi najiandaa kutoka vile vile.
Na asante. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Msekwa, mimi mbona hilo nalijua na nimeshamfuata Mgaya kumwambia, lakini sidhani kama atanielewa.
Sasa kama wewe ulikuwa unalijua hilo, mbona hukunifahamisha na mimi nikajua? Mpaka namtuma mtu akampeleleze mzee Dibwimbwi. Sawa. Nini alichokujibu baada ya wewe kumwambia?
Anaonekana hayupo na sisi tena, maana hata hiyo sehemu niliyomkuta hakuna mtu, ila nahisi pale alikuwa anamsubiria mtu ili wapange mipango yao, na sio mwingine, ndiye huyo huyo.
Mayuki, hili lishakuwa hatari. Hizi taarifa akizifahamu Mr. Kawaida, sijui itakuwaje.
Hivi nyinyi mko serious na kazi kweli? Hivi Dibwimbwi mnamchukuliaje mpaka mnasubutu kumtuma mtu asiyekuwa na uwezo aende kumpeleleza? Mnamweza au mmesahau? Sasa sikilizeni, fanyeni mnavyoweza, muende mkamzuie yule mtoto kule asiende, maana akiharibu ninyi